Alright, so kila kitu kiko fresh sana sana sana. Mimi naitwa Fizo Mtebwa, Mr Talent TZD. Niko ndani ya Alo Vibe, home of vibe, Alo Vibe TV. Nimekutana na Kaluta hapa bwana. Tunapiga zetu ma story ili kwamba uweze kujua mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui. Ukizingatia tupo ndani ya 2024 na nataka tupige naye ma story ili kwamba uweze kujua vitu vingi. Kama kawa boss.
Ya, inakuwaje?
Poa poa, unyama.
Unyama ni mwingi mzee.
Poa sana mzee.
Nipo kijanja janja, si unajua tena?
Nakubali kutupia utepe nini fresh yani.
Kawaida yangu tu.
Okay, vipi kwanza ni mapokezi ya mwaka huu kwako yani yamekaa vipi?
Ya, mapokezi ya mwaka huu kwangu yapo vizuri tofauti na mwaka jana, kwa sababu mwaka jana nilipoa niko kimya sana.
Okay.
Nilikuwa nimetulia sana kwa sababu nilikuwa nafikiria nini ambacho nitakuja kukifanya kwenye mwaka huu, alafu watu wabaki na wabumbuazi, yani washangae kiasi fulani. Yeah.
Lakini pia vipi kuhusiana na connection mwaka huu zipo au ndo hivyo yani zimepoa?
Tena mwaka huu ndo zimezidi sasa.
Okay.
Connection ni nyingi kinoma noma yani. Yeah, connection ni nyingi tofauti na mwaka jana. Naona mwaka huu ni mwaka wa mafanikio.
Kifupi mwaka umeanza vizuri kwako.
Mwaka huu hata ukishindikana sisi tuna force. Mwaka wa kuforce huu mzee.
Kweli kweli. Unalinganisha vipi michongo uliokuwa ukiipata miaka ya 2022 na michongo unayoipata kuanzia mwaka 2023, 24 mwaka huu?
Kiukweli michongo ipo tofauti kwa sababu tunajua mtu akiwa anaanza unakuwa na michongo michache afu inakuwa ya kizushi.
Okay.
Lakini sasa hivi kidogo tunasema alhamdulillah mambo yanaenda kwa sababu michongo inazidi kuongezeka afu inakuwa ni michongo ya uhakika.
Naam.
Sio ile michongo ya zamani unakuta mtu anakupromise lakini hatafanya kitu alichokupromise. Au unakuta unafanya kazi alafu baadaye inashindwa kupokelewa na watu ambao walikusababishia michongo yako ikakaa vizuri. Unaona vitu kama hivyo. Lakini mwaka huu unakuwa ni mwaka mzuri kwa sababu michongo inazidi kupanuka, inazidi kuongezeka, connection full full yani.
Ya, mwaka huu bwana game limechangamka sana. Ukiangalia huku unamuona Gatuso Wanyanga.
Yes.
Ukienda huku unakutana na Kifaru Mabulo. Na watu wanafanya poa, wanatikisa ulimwengu wa sanaa huko juu kwenye YouTube.
Yeah.
Wewe huoni kama hii inakupa challenge?
Hainipi challenge, unajua nini? Siku zote nakwambia baba ni baba, mwanzo ni mwanzo. Mimi sitaki niwe mnafiki, mimi waga siongei sana mzee. Lakini acha nikwambie tu kwamba hata yeye mwenyewe Gatuso, yeye mwenyewe sijui Mabulo, sijui ndo Mabulo. Yeye mwenyewe anaelewa uwepo wangu na anajua huyu hapa ni blaza, saluti sana. Yeye mwenyewe anajua mimi nimeanza kuwaso tokea mdogo mpaka sasa hivi nipo. Kwa wengine sio rahisi, lakini mimi mpaka sasa hivi nipo na nazidi kufanya tu kitu. Kwa hiyo hapo kidogo hata wenyewe wanafahamu. Hakuna utofauti na hainipi challenge yoyote kwa sababu na mimi ninahitaji, ninapenda na ninafurahi sana kuwaona watu kama wao wakiendelea kusogea huku tulipo. Ni vizuri sana, hata ni vizuri zaidi sana. Mimi napenda sana. Alafu niwapatie big up sana kwa anachokifanya hapo.
Ya, mwaka huu kuna maswali teuzi ambayo mimi nimeyateua binafsi. Nataka kila msanii nikienda kwake ni muhoji, aniambie, anidadavulie vizuri.
Yeah.
Imekaa vipi hili swala la mabosi kushindwa kuendelea kufanya kazi na nyie?
Hao mabosi ambao wanashindwa kuendelea kufanya kazi na sisi sijui. Mimi sijawahi kumpata bosi akashindwa kuendelea kufanya kazi na mimi. Kwa sasa hivi tokea nitoke DRC mpaka sasa hivi nina bosi mmoja na ndo huyo huyo ambaye tunaambatana naye mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kushindwa kufanya kazi na mimi labda ni mapatano ya wao mabosi kwa mabosi. Kwa sababu ukija kwangu mimi unaweza ukaja ukaniambia Kaluta, mimi nataka tufanye kazi 1 2 3, nikakuelewa, alafu nikakupatia condition ndogo tu.
Okay.
Bana mimi nataka tu kwenye kazi yako tunaingia kweli, unajua hii ni kazi. Sisi tunachukulia kama kazi, kwa hiyo tuchukulie kama mchezo yani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikikwambia kwamba kwenye kazi yako mimi nahitaji hela kadhaa. Kwa hiyo kama huna uwezo, unajua kazi ukitaka kufanya kazi iwe kazi, lazima uwe na uwezo ndugu yangu. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano unakuja kwangu unaniambia wewe Kaluta nataka tufanye kazi, nakwambia sawa, kazi nipo tayari. Kwa hiyo umeletea chakula cha kiasi gani? Umeona? Mimi nikiona chakula kidogo mimi nitakwambia hapana. Kwa sababu mimi mwenyewe nitakutuma kwanza kwa bosi kaongee naye, mkishindwana basi. Lakini ukija kwangu mimi nakwambia umeletea mchongo gani? Kwa sababu najua kile chakula nitamgawia bosi na mimi nitakula kidogo japokuwa napokea kwa mwezi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo anaweza kashindwa kulingana na uwezo wake tu, niseme hivyo.
Ya, kuna ile michongo ambayo ulikuwa unaipata DRC, michongo mingi sana. Alafu huku watu walikuwa wanamtazama Kaluta kama mtu fulani hivi. Ukizingatia na sasa hivi ambavyo uko hapa. Unaweza ukatuambia vipi kuhusiana na michongo ambayo ulikuwa unaipata DR Congo na michongo ambayo unaipata hapa sasa? Yaani camp iko vipi, yani utofauti, yani tunataka tupate utofauti wake.
Utofauti, unajua utofauti unatokana na mazingira.
Okay.
Mazingira hapa ni kambi.
Yeah.
Hii ni kambi ambayo ni sehemu watu wamejibana sana. Yaani watu hawana uhuru wa kufanya chochote wanachojisikia.
Naam.
So Kongo ni sehemu ambayo kwanza ni nchi yangu, afu ni nchi ambayo nina uhuru wa kufanya chochote ninachojisikia. Kwa hiyo lazima kutakuwa na utofauti mkubwa kwamba michongo ya kule kwetu tulikuwa tunafanya concert, Ya, unaweza ukaandaa concert yako ikafanyika Fizi, ikafanyika sijui Lulimba, sijui Makobola, sijui wapi, yani sehemu zingine tofauti huko. Ukija hapa kambini unakuta concert yako hata ukiiandaa hauwezi ukaifanya sehemu unapotaka wewe, unaona? Kwa hiyo kidogo kuna utofauti. Lakini mimi waga nashukuru na kile ninachokipata ndugu yangu, nisiwe mnafiki. Mimi waga naridhika na mshahara wangu ambao unatoka kwa bosi na upata kutoka kwa bosi, naridhikaga tu yani. Yaani hata sijafanya concert mimi naridhika tu yani. Nasikia maisha yanaenda. Mikazo zero yani.
Mikazo zero, okay. Kuna ile kuna nini ile Jackson wa kizazi kipya.
Yeah.
Ana connection nyingi na tunamuona mara nyingi yuko DRC, yuko wapi? Anafanya collab na Bella Muka, mara amefanya collab na Bena Baru, mara amefanya collab na nani huko na Professor Mairo, watu kibao. Tunamuona yuko DRC na anatembea sana. Vipi kwako wewe, michongo inakuwa ni hapa hapa, haikuruhusu kutoka au vipi?
Hamna, unajua kila kitu kina wakati wake. Kila kitu kina wakati, na endapo unamuona mwenzako anatoka anaingia. Mimi nadhani mwezi jana, mwezi juzi tulikuwa naye DRC. Ya, kila mtu anafahamu tulikuwa DRC. Kwa mimi sio kwamba nani management yangu hainiruhusu kutoka, inaniruhusu sana, lakini tunaenda kwa program. Unaona kila kitu kina ustaarabu wake. Kwa hiyo kama ndio ustaarabu waliochukua kwamba kumtembeza tembeza, kumpeleka huku na huku, ni wao, lakini mimi bado nafuata utaratibu kutoka kwa bosi. Mimi mpango wangu uko vizuri na nasubiri huu mwaka, nimekwambia ni mwaka wa mafanikio. Kama hujaniona nimetoka, yani utajua kwamba kweli nimebuma. Lakini mimi najua kwamba nitatoka na utaona kipindi changu kienea cha kutoka zaidi, nitatoka zaidi.
Au kama hatujakuona umetoka, tutegemee kukuona unatoka 2025, si ndio?
Hapana, kwanza mwaka huu nina mabomu makali ndugu yangu, watu wajipange tu.
Timetable yako ya mwaka huu imekaa vipi? Yani ratiba zako zile.
Ya, ratiba zangu ziko vizuri kwa sababu mwaka huu nina kazi kama sita. Nina kazi kama sita ambazo natakiwa nizifanye kwanza hapa, afu kuna kazi mbili za DRC, kuna kazi moja ya Burundi. Nadhani ndio hivyo mpango gisi ulivyo. Kwa mpango wetu kwanza ni kutaka kuweka kazi zikae store. Iwe, yani tunafanya zile kazi za back to back. Umeona hizo kazi ndio nataka tuzifanye mwaka huu, ili hata nikiwa nje nikifanya kazi watu wasilalamike huku, tunakuwa tunaachia tu.
Okay, neno la mwisho kwa watu ambao wanamtazama Kaluta, watu wanaofuatilia Alobo Vibe TV, lila kufunga funga.
Kiukweli mimi neno langu la mwisho waga sina. Mimi na neno la kumalizia tu, kwa sababu neno la mwisho ndugu yangu ni neno kubwa.
Neno kubwa.
Neno la ulisi hilo namwachia mtoto na mazao, bana mimi nikifa mzike mali ziko sehemu fulani. Kwa hiyo mimi neno langu la kumalizia ni kuambia tu kwamba watu wajiandae, mafans wajiandae, mafans wa comedy mwaka huu ni mwaka wa kuforce.
Okay.
Na vile vile niwaambie tu watu wa Alobo Vibe, wa mama, watazamaji wa Alobo Vibe kwamba Alobo Vibe ndio kiboko ya TV zote hapa nyumbani.
Yes.
Kwa hiyo waendelee kuifuata, kwa subscribe, wa like, comment na mambo mengine yatawajia tu kwa siku gizi zinavyozidi kwenda. Nashukuru sana.
Bwana, unaambiwa mwaka huu ni mwaka wa kuforce bwana. Yaani utake ustake, huu mwaka kuna watu lazima watatoboa na wengine wataenda mbali sana. Home of Vibe, Alobo Vibe TV. Ndo tunakuwa tunafunga mambo yetu. Nyuma ya kamera unamkuta Chaupol. 1 2 1. Yes, kitu kama hicho hapo. Mimi naitwa Fizo Mtebwa, Mr Talent TZD. Nadhani hatuna la ziada kwa muda huu hapa. Bye.